Fainali na watu wengi sana wamekuwa wakiimba hilo, Simba Sport Club ataweza kwenda nusu fainali kwa kile ambacho kinachoonekana. Tuanze kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba Sport Club. Inaonekana kama kuna kaubinafsi hivi kapo. Nafasi inatengenezwa ila kuna kaubinafsi kapo.
Sio kama kuna kaubinafsi kapo. Safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club ina ubinafsi, ni wabinafsi.
Yote.
Na kama wasingekuwa wabinafsi, mechi ya Al Masry pale Misri ilikuwa ni ya kihistoria kwao. Trust me. Nafasi walizotengeneza kaka kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup. Unacheza ugenini, unatengeneza nafasi 18 on target zaidi ya 7. Kaka, Misri is not easy. Ile ilikuwa ni bahati ya mtende ambayo Simba waliipata. Ile game ilikuwa inaisha kule kule.
Kwa inamaliza Misri ile mechi.
Kaka, ile game ilikuwa inaisha kule kule. Kama au nandi wao washambuliaji wao wasingekuwa na ubinafsi. Umeona ananipigia hapa Masare. Eh bana, Amri mwana wa Masare. Eh bana, nipo nafanya interview na Cawabe Media kaka. Ndio bana hapo bora nipigia simu ndugu wangu. Tuko kwenye safu ya ushambuliaji.
Safu ya ushambuliaji ya Simba Sport.
Isingekuwa ni ubinafsi wa safu ya ushambuliaji ya Simba, ile mechi pale Misri ilikuwa inatengeneza historia ya kipekee kwa Simba na ingebaki kukumbukwa na vizazi na vizazi. Kaka, kumradhi, mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup hayaruhusu mgeni kuwa comfortable kutengeneza nafasi unazotaka. Hiyo ndio sifa ya mashindano ya CAF Champions League na Confederation Cup. Mtu kwao.
Cheza kwao kwanza.
Al Masry walikuwa open, waliwaacha Simba Sports Club wafanye kile ambacho wanachokitaka. Lakini kwa sababu za ubinafsi wa washambuliaji wa Simba na viungo washambuliaji wa Simba, ile mechi wakaipoteza
Kwa binafsi wao
kwa ubinafsi wao. Kwa hiyo kama wasingekuwa wabinafsi, my brother, ile mechi ilikuwa inatengeneza historia ya kipekee sana. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kitu pekee ambacho wanachopaswa kukiacha washambuliaji wa Simba ni ubinafsi ambao wako nao.
ambao wako nao.
Kaka, hizi ni mechi ambazo zinahitaji teamwork. Kwa sababu goli moja lina thamani, magoli mawili yana thamani. Yaani sio sifa ya mtu mmoja mmoja. Yaani sio kwamba eti wewe ukifunga Kibu Denis ndio unataka sifa zote upewe wewe, au Jean Charles Ahoua au Leonel Ateba au Mukwala au nani. Sifa zote upewe, hapana. Kwa stage ilipofika hivi sasa, sifa inapaswa kwenda kwa timu.
Timu nzima.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ile mechi kina Kibu Denis, Jean Charles Ahoua wangekuwa sio wachoyo, wangekuwa wanamtengenezea nafasi Leonel Ateba. Sasa tungekuwa tunasema mengine. Na watu nimeona watu wanamlaumu Leonel Ateba. Unamlaumu Leonel Ateba kwa kipi ikiwa viungo washambuliaji wake hawatengenezi nafasi? Na mara nyingi unajua sifa ya Leonel Ateba, amekuwa akipokea mipira akilipa mgongo goli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo anahitaji kufanya link up, afungue ndio atengenezewe nafasi aweze kufanya nini? Kufunga. Sio mshambuliaji ambaye atakuwa anazunguka maeneo mengi kama vile alivyokuwa Mukwala.
Kama Mukwala.
Hata Mukwala naye pia hana hiyo sifa ya kuweza kulipa mgongo goli. Hana hiyo sifa naye. Na yeye ana sifa ya kutembea sana. Kwa hiyo kutana na timu ambazo zinaweza zikakupin usiweze kupata hizo nafasi, na wewe ni ngumu pia kufanya nini? Kuweza kufunga. Lakini kwa kiasi chake anaonekana kuwa clinical kuliko Leonel Ateba. Lakini Simba watengenezee washambuliaji wao nafasi hizo za wazi kusema kwamba unaweza kukaa unamlaumu sasa Leonel Ateba ni mbovu hapa. Simba wanatengeneza hizo nafasi.
Kwa hiyo makosa yapo kwenye kiungo.
Kiungo kile cha ushambuliaji, mimi nikiangalia kwa Simba wanacheza vizuri, yes. Wakina Nandi, wakina Mpanzu sasa vizuri, wakina Jean Charles Ahoua, wakina Kibu Denis, lakini hawapaswi kuzibeba sifa za ufungaji kuliko mshambuliaji. Yaani wanataka ile sifa ya ufungaji wapate wao kuliko mshambuliaji ambaye ndio sifa yake kubwa. Sasa huyu mnamtengenezea mazingira gani? Si ndio hiyo mnamtengenezea ubaya kwa mashabiki? Ina maana mashabiki wao wataanza kumuona mbaya Leonel Ateba kwa sababu hafanyi kile ambacho kilichofanya mpaka afanye nini? Asajiliwe. Ili sifa ziende kwa Leonel Ateba lazima afunge. Na jukumu la kutengenezewa hizo nafasi za kufunga lipo kwa nani kama sio viungo washambuliaji? Kwa kama nyinyi mumtengenezee hizo nafasi za kufunga Leonel Ateba, atafunga kwa kipi? Si mnamtengenezea ubaya kwa mashabiki?
Na watu wakanalia na VAR kama iliwanyonga Simba Sport Club.
Of course ilikuwa ni penalty. Hiyo wazi, iko wazi. Ilikuwa ni penalty kaka. Ndio maana nikwambia hivi, mtu kwao. Mtu kwa nafasi ambazo walizozipata Simba, kama watatoka kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup, wanapaswa kujutia sana.
Kwao kwanza. Kama
Watatoka kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup kwa zile nafasi walizotengeneza kule, I see. Watajutia sana kaka. Yani ile ilikuwa ni mechi ya kihistoria. Yani Simba walikuwa wanatengeneza historia kubwa sana pale Misri. Yani wangefunga magoli ambayo I say ingebaki ni historia ya kipekee.
Kabwe watu wakienda mbali kwa Mwalimu Fadlu, na mara kadhaa tumekuwa tukimwona Mwalimu Fadlu kwenye mechi za kimataifa, hususan anapokutana na mfupa mgumu, kubadilika inakuwa ngumu. Game kama ikimpalia kubadilika kwake anakuwa sio game changer kama makocha ambao wengine wale akina Nabi walivyokuwa game changer, ila kwa Fadlu Davids inaonekana kuna uzito upo.
Ya Fadlu sio kwamba abadilike, anabadilika, ila kuna maeneo sometimes yanamwangusha. Kwa mfano selection ya kikosi, kuna muda baadhi ya wachezaji anawachagua waanze, kuna muda anamwangusha, na ukiwa unategemea kwamba anaweza akafanya substitution, unakuta anachelewa kufanya sabu au hafanyi sabu kabisa, au mpaka afungwe tena. Yani unakuta sometimes baadaye kabisa ndo anafanya nini? Anafanya substitution. Lakini kwenye eneo la ubora wa kimbinu, Fadlu Davids kiukweli kaibadilisha sana Simba. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Simba ya msimu huu na msimu uliopita ni Simba mbili tofauti.
Simba hii Kabwe nakiri ni bora kuliko msimu uliopita.
Simba hii Simba ni hatari kaka. Kaka, mtu ambaye anasema Simba hii sio hatari, inabidi tumpime mkojo.
Tumpime.
Tumpime mkojo. Mzima kweli huyu, kweli huyu? Simba vizuri. Kaka, hii Simba imecontain wachezaji wengi wapya. Yaani wewe ndio kocha basi. Basi unakuwa ni mchambuzi unasema Simba, yani wewe ni mchambuzi. Unaletewa kundi la wachezaji karibia 20 au 15. Yaani ndani ya robo tatu ya msimu huo ushapata hiyo chemistry, utengeneze huo ubora, timu ipate matokeo kama anapata Simba. Unaweza ukadhani ni kitu rahisi.
Sio kitu rahisi.
Kwa nini usi appreciate anachokifanya Fadlu Davids? Binafsi mimi kama mtu wa mpira na appreciate anachokifanya Fadlu Davids. Of course ana mapungufu yake, lakini Simba ilipotoka na hapa ilipofika, hata ukiangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, mchezaji kama Kibu Dennis yuko kwenye fomu ile ile, amekuwa bora sana. Mwangalie Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, kadri ya muda unavyozidi kwenda unaona anazidi kufanya nini, kubadilika. How come wewe unawezaje kuwa kocha mbaya wewe?
Sio wachezaji wanambeba individual. Sio individual.
Sio individual vipi? Wakati unaiona kabisa timu inatoka, inafanya build up, kuna muda ile total dominance aliyoonyesha pale Misri kaka. Ile ilikuwa ni teamwork. Structure ya timu unaiona, Simba wanafanya nini, game plan, chemistry, combination play. Kaka, unataka nianze kutajia tena maneno mengine useme haya ndio maneno ya wachambuzi.
No.
Tuwatengenezee story, hayo ndio maneno ya wachambuzi.
Kabwe watu wakaenda mbali wakasema kuwa Fadlu Davids kikosi chake ni kama Kaukani Kuvae. Wakimkosa baadhi ya nyota regular starter anazoanza na kwa ana struggle sana.
Kama kwenye mechi, sasa hivi tuongee kweli.
Che Malone,
Mechi ya ile iliyopita, hiyo Chamou Karaboue alikuwa na makosa gani?
Chamou Karaboue,
Sikazima vizuri kabisa. Makosa ambayo yalifanyika kwenye ile mechi kwangu mimi moja kwa moja yalichangiwa pia na Pimpin Kamara.
Musa Pimbi Kamara ambaye kwa 50 kwa 50 either acheza huwa
Kabisa. Kabisa kabisa. Yaani naamini kabisa. Goli la pili hakukuwa na haja ya kutema vile. Yaani unajua yani, bro, ukidaka hizi kwenye hivi vilabu vikubwa vyote duniani, wewe golikipa namba 1 unapaswa kuwa exceptional. Yaani upaswi kufanya kikawaida kawaida kama magolikipa wengine. Kwa nini akupangwa Ali Salim akapangwa hii Pimpin Kamara? Kwa sababu watu waliamini ni exceptional, ni golikipa ambaye Ana utofauti mkubwa kwa maana ya class, quality na kila kitu. Lakini ukifanya makosa ya golikipa wa kawaida, obvious utaenda kuigharimu timu yako. Ndicho ambacho kilichotokea.
Kwa hiyo Kabwe, ni dhahiri shahiri tuko sahihi kusema alivodaka Musa Kamara Pinpin kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza ni kawaida.
Kawaida mno. Pimpin Kamara. Kawaida mno kaka. Yaani kaka, kama siku ile Pimpin Kamara angekuwa kwenye ubora kwa 100%, Simba walikuwa wafungwi ile game. Moja kati ya game ambazo mimi naamini Simba walicheza kwenye kiwango bora sana. Watu watasema leo unaenda ugenini unapaswa kudefense. Football haiko hivyo bro.
Masuala ya kudefense.
Orlando Pirates kawaangalie. Mamelodi Sundowns, unakumbuka mechi yao na Young Africans hapo kwa Mkapa? Yanga ndio ilibidi azuie, awe anapaki basi kwa Mkapa acheze counter attack. Wao walikuja wakacheza. Orlando Pirates mechi zao zote wanaonesha total dominance, wanautawala mchezo. Si nyumbani, si ugeni. Football imebadilika. Yaani wewe muda wote utegemee kuwa unazuia Al Ahly. Tactics zake muda mwingi akija ugenini kwenye mechi za CAF Champions League huwa anazuia tu Al Ahly. Sasa Al Ahly huyo huyo mchukue mpeleke aende akacheze Club World Cup na Real Madrid na FC Bayern Munich na timu zingine. Ushawahi kuona ile kuzuia kwake inamsaidia?
Msaidie.
Haimsaidii bro. Just play.
Cheza.
Panapobidi kuzuia unaweza ukazuia, lakini panapobidi kuutawala mchezo, utawale mchezo. Mpira ni burudani.
Watu enjoy.
Walichokionyesha mnyama Simba kule Misri ilikuwa ni zaidi ya burudani. Watu tulienjoy football. Yes, Simba walifungwa na mlima mkubwa, wana kazi ngumu ya kufanya hapa Benjamin Mkapa, lakini kama Simba wangepata matokeo, kwangu mimi Simba walicheza mechi bora sana kule Misri.
Kabwe, tuje
Na naamini Benjamin Mkapa kama wataonyesha kile walichokionyesha kule, washambuliaji wakaacha ubinafsi, Pimpin Kamara akapunguza makosa, wale mabeki pia wakaacha makosa binafsi, pressure ya mashabiki ikaongezeka zaidi kuhanikiza ile wanasema ile hamasa uwanjani, wakashangilia, wachezaji pia wakahamasika, bosi akatia mpunga wa maana.
bonus.
Kaka Al Masry anakufa sio chini ya goli 3 hapa.
Kabwe. Kabwe, rudia Kabwe.
Simba Sports Club mnyama. Simba Sports Club mnyama. Wakiacha ubinafsi, wale viungo washambuliaji wao pamoja na washambuliaji pia wakawa clinical kwenye kutumia nafasi, wakapunguza makosa, haswa golikipa Pimpin Kamara. Wale mabeki wao pia wakapunguza makosa binafsi, hamasa ikaongezeka kwa mashabiki, wakashangilia, wakajaa kama inavyotakiwa. Bosi akaongeza mzigo. Al Masry kwa Mkapa anakufa sio chini ya goli 3. Wakaonyesha ile performance walioonyesha kule Misri. Al Masry kwa mara ya kwanza Mwarabu anaweza akawa mfano kama alivyosema Ahmed Ally.
Okay, shukrani.
Shukuru sana.